Pale akampelekea gilasi ya maji. Yule mume kumbe alikuwa kachoka, kufika tumekasalimiana naye mkewe, basi kakaa kitako pale, kasinzia pale pale, akakaa na gilasi yake ya maji hivi, kakaa nayo gilasi ya maji muda mrefu sana, bwana hajaamka. Vituko alivyonavyo vya kheri, mwanamke anashindwa kumwamsha mumewe, anaona atamkera, anaona kachoka, anasema mume wangu kachoka maskini, basi na mimi nasimama na gilasi yangu hivi na maji mpaka atakapoamka. Masaa mawili mwanamume hajashtuka. Alipokuja kushtuka anamkuta mwanamke kakaa pale pale, kasimama na gilasi yake. Bwana alisima, alitizama saa, muda alioingia alitizama saa 4 mfano mpaka saa 6. Hii ina maana huyu mke wangu toka nilipoingia kasimama na gilasi ya maji hivi hivi, lazima nimtunze. Akasema nitakutunza sasa. Akamwambia mume wangu, uko tayari kunitunza? Akamwambia niko tayari, wallahi na kuapia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitakulipa mke wangu, tena nitakutunza, nitakutunza katika tunza nilionacho, kile ninacho uwezo nacho nitakupa, na ninakuruhusu sema chochote ambacho kiko katika uwezo wangu, kanjalia Mungu nikupe zawadi yako, sema. Mwanamke anamuuliza mara tatu mwanamme, utanipa? Nitakupa. Utanipa? Nitakupa. E bwana, we utanipa? Nitakupa. Nataka talaka yangu. Bwana akachanganyikiwa. Mwanamke jinsi anavyo mapenzi, nikupe talaka? Anamwambia nipe talaka yangu, na uliniapia kwa Mungu kwamba utanipa. Mahakamani wakenda kiguna njia bibi na bwana mpaka mahakamani. Kufika kadhi, sio kadhi hawa kudanganya danganya, alikuwa ni kadhi wa kweli. Anamwambia midamu umemwapia Mungu na jambo ambalo unaweza nalo, wewe hukumbainishia, ungemwambia kwamba nitakupa chochote ambacho cha kheri ninacho uwezo nacho katika ndoa yetu hii. Wewe umeenda kumwambia chochote, hukumfungia huyu, anayo nafasi kapenya hapo kweli, na itabidi ikibidi hivyo umpe talaka yake kweli, utafanya nini? Ta. Na umechukua ahadi mpaka kwa Mungu. Ta. Ikawa kama hivi, kadhi anatizama huu ni ukweli, na yeye anapeleka anatizama ni ukweli huu. Basi akasema tunakupa wiki moja. Yule mwanamke anaambiwa tunakupa wiki moja, akafikirie juu ya swala hili. Wiki moja imekwisha, wanarudi mahakamani, anaambiwa vipi mwanamke? Anamhudumikia mume kama kawaida, vile vile mambo yake anamfanyia kama kawaida, lakini tena wanakamatana hata mpaka mahakamani. Walipofika mahakamani, haya, unasemaje bibi, ile azma yako vipi, ipo? Anasema ipo kama kawaida, nipe talaka yangu. Heh. Sio leo mwanamke leo hata jambo la ndani hakupi, maana kanuna yeye anamnunisha na mwingine, na haki ya Mungu na haki ya mume pia anaizuia. Kanuna mdomo lakini ananuna kote, haiwezekani. Mtu anasema itawezekanaje tena mtu kashakukera na jambo lile lile haki yake, na pengine katika kugawa hivyo vyombo inaweza kuwa suluhu. Ikawa tena haya amekwisha tena. Tumswaleni Bwana Mtume, sio mchezo. Basi anaambia talaka yangu kama kawaida naitaka. Akaambiwa tunakupa wiki nyingine moja, akafikirie mwanamke. Yule bwana fadhaa ikamshika, akasema huyu mwanamke kumbe mjua mapenzi anayonipenda, lakini kumbe hanitaki. Anarudi kakamatwa hivi mkono na bibi, mapenzi yako kama kawaida, lakini talaka yake mwanamke anaidai. Mwanamume alipoona vikorombwezo vimekuwa vingi, mwanamke ana mapenzi kama nini, na bado anadai talaka yake, na kapewa bado wiki moja, naambiwa safari hii akisema itabidi tuhukumu. Bwana alikwenda kujigonga na jiwe akajikwaa. Kujikwaa na jiwe akaanguka chini. Kuanguka chini kavunjika mkono. Akapelekwa kwenda kufanywa utibabu. Mwanamke anamsaidia, anampeleka chooni, anamfanya kila kitu. Mwanamume akiuliza anasema, bibi, ile azma ya kwamba nikupe talaka yako kule mahakamani ndio bado unayo? Anaambia bado mimi talaka yangu naitaka. Hi. Akenda akasema basi nipe ruhusa niende kule mahakamani. Akamwambia nenda mahakamani nikaseme kama unaumwa. Akenda akasema bwana kadhi, mume wangu anaumwa, lakini akipoa tutakuja kwa vile vile kwa ile suala letu. Sasa hivi nauguza mume kwanza niachie. Mwanamume akigeuka huko anaambia talaka yangu mimi kama kawaida.
Kulishwa, analishwa, anasuguliwa meno, anapanguswa, ana kitaula kile cha jamu. Kuna vitaula vile vya mapenzi vile, mvinunue hivyo, vimo kwenye mtumba pia vinapatikana vitaula vya mapenzi. Anapigwa pam pam, akiuliza anaambiwa talaka yangu lakini utanipa. Hi. Bwana akasema bala. Yule mwanamke akauguza akauguza mpaka yule mume akapoa. Akamwambia sasa tuna haki ya kwenda mahakamani, lakini kabla hapo niacheni niende mimi nikazungumze na kadhi kwamba tayari umeshapoa, ili nijue kwamba tarehe nini, wewe pumzika kidogo. Akaenda akufika kule kwa kadhi, akampa ruhusa yule mume. Akufika kwa kadhi, vipi umekuja? Bwana kashapoa. Anasema kashapoa alhamdulillah, na nimekuja kufutisha kesi. Kesi basi. Kwa nini? Basi tu mtajua mwenyewe lililo. Mwite na yeye. Akaitwa, akaambiwa haya, vipi mnasemaje? Mwanamke, kipi kilichokusababisha useme kesi basi? Kuna lipi labda umepata raghaba gani? Anasema mimi ilikuwa shida yangu, sijawahi kuguza mume. Huyu bwana ana maraha, mara leo hapa tuna raha ndani ya nyumba, mume sijauguza. Sasa nimepata lile angalau na mie thawabu kidogo, nimemuuguza mume wangu, fungu kubwa sana. Mimi nilikuwa sitaki talaka, nilikuwa namtizama tu, namrusha roho tu, sitaki talaka mimi. Mimi mume wangu nampenda, tena nampenda. Alimrukia akampiga mabusu hapo hapo. Tumswalini bwana Mtume. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tutaonana Mwenyezi Mungu akitujalia, Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillah nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqina fi din wa alima tawil wa tafasir warzuqna تباع برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك فإن أوليائك فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله نحن ضعفاء وأنت القوي العزيز. يا الله يا الله نحن الفقراء وأنت الغني الحميد. يا عزيز يا غفار فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين بفضلك يا لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك خيرا كثيرا ونعوذ بك من البلاء والشر، ونعوذ بك من البلاء والشر يا أرحم الراحمين، يا أرحم المساكين، يا أرحم الراحمين المساكين بفضلك لطيف برحمتك يا ارحم الراحمين. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ونستغفرك ونتوب اليك انك انت غفور رحيم، وانك انت غفور رحيم، وانك انت غفور رحيم بفضلك لطيف. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا مقاما بفضلك لطيف برحمتك يا ارحم الراحمين. Ya Allah, tunakuomba ee Mwenyezi Mungu, tumeinua mikono yetu, tupe kheri ambazo zinastahili kupewa sisi, tuepushe na mabalaa ambayo sisi pengine tumejiandalia kwa mikono yetu. Ya Rabbi, wasamehe wazee wetu na mashehe zetu. Ya Rabbi, jalia darsa hii iwe na nuru na nyingineyo. Ya Rabbi, jalia harakati za Uislamu ziende mbele. Ya Rabbi, jalia kila mwenye vitimbi vyake vya shari, pindua hila hizo, geuza nyoyo hizo zenye vituko vya shari, jalia vituko vya kheri. Ya Rabbi, jalia tuwe tuna manufaa katika ndoa zetu sisi na watoto wetu, tuwe salama. Ya Rabbi, fungua kheri. Ya Rabbi, jalia riziki za halali. Ya Rabbi, jalia ibada zetu kubali. Ya Rabbi, tufunganishe sisi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya pepo yako. Ya Rabbi, jalia kila mwenye mashaka yake, mwenye maradhi, mwenye shida ya ndoa, tengeneza ya Rabbi. Wewe ndio unaotengeneza, wewe ndiye ambaye ya Rabbi, kwako wewe ndio kuna ujira mzuri. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.